Wamegawanyika katika pande mbili kwa maana ya Simba na Yanga. Hii ya issue ya kuwa ni mwenyeji ni swala la formalities. Ni swala la formalities, katika kila mechi lazima kuwe na mgeni na mwenyeji. Lakini haiondoi ule ushindani ambao upo kuhakikisha kwamba levels za kujiandaa, levels za kimashindano, levels siku ya mchezo zinakuwa katika uwiano unaofanana.
Sasa kuna baadhi ya wachezaji ambao walikosekana kwenye michezo kadhaa iliyopita kutokana na majeraha, na kupitia taarifa rasmi za mitandao ya club ikaelezwa kwamba wameanza mazoezi. Namzungumzia Yusuf Kagoma, lakini pia Mzamiru Yassin, Joshua Mutale mara ya mwisho pia tuliambiwa alikuwa na majeraha. Labda na wenyewe maendeleo yao kwa ujumla, taarifa labda ya daktari ambayo wewe umeipokea, wanaendeleaje na wana utayari kiasi gani kwa hizi siku chache kujiandaa na michezo inayofuata?
Ni kweli walikuwa katika Kagoma aliumia mechi wakati ya kimataifa wakati tumetoka kucheza na Libya na Tripoli. Lakini yeye anaendelea vizuri. Unajua jambo la kushukuru kwamba kuna department nzuri ya kitabibu sasa hivi, na hata hapo ndani kama tunaweza tukawaruhusu baadaye, unaweza ukaenda kuangalia, utaangalia kabisa kuna department ambayo inajitegemea ya kitabibu. Kwa baada ya kuumia tuliona kuna umuhimu wa kumpumzisha, akawa kwenye medical teams kuhakikisha kwamba anaendelea vizuri with an assumptions kwamba baada ya muda fulani anaweza akawa katika level nzuri ya kuweza kushindana. Mwingine umemsema Joshua. Joshua alipata maumivu lakini baadaye alirudi, nadhani alicheza mechi ya mwisho dhidi ya Coastal Union. Sasa hivi bahati mbaya, sio bahati mbaya sana, lakini tumepata injury nyingine ya Hamza, lazima tuliweke wazi, ambayo baada ya kuona jana kwenye media kwamba alikuwa kwenye national team akapata injury, lakini na mwenyewe kuanzia leo hii au kuanzia jana tumefanya vipimo na ameweza kuanza matibabu timilifu kuhakikisha kwamba anakuwa sahihi na timamu kimwili na kiakili kuelekea mechi yetu. Naamini kutokana na ripoti ambazo zipo mpaka tarehe 19 wachezaji asilimia 99, ukiacha hii ambayo Mwenyezi Mungu anaweza, manake juhudi zinasema zishindi kudra, ambazo tunaweza kuangalia, tunahakikisha kwamba wachezaji watakuwa katika utimamu wa kimwili, kiakili, kuhakikisha kwamba tuna kikosi kamili kwenda mchezaji wetu juu ya dabi.
Sasa meneja, ni mapema sana kuzungumza, lakini mwezi Novemba pia sio mbali. Jana tumepata kuona draw ya mashindano ya kimataifa na mmeliangalia kundi lenu, nafahamu kama timu labda kwa maana ya wachezaji hawajapata nafasi ya kuzungumza chochote kwa sababu ndo mna assemble. Personally wewe kama mwana Simba, lakini kama kiongozi wa Simba, uzito wa kundi lenu kwa maana ya mashindano ya kombe la shirikisho unauangaliaje?
Kwanza hakuna mechi rahisi. Hakuna mechi rahisi, si kwenye shirikisho, si kwenye ligi. Umeniuliza mashindano ya kimataifa kwa maana ya Confederation, lakini na vile vile nitakupa mfano. Asilimia kubwa ya wanasimba, wadau wa soka, wapenzi wa mpira walitegemea sisi tutapata ushindi mkubwa dhidi ya Coastal Union. Tumeona nini kilitokea. Kwa hiyo maana yake ni kwamba pale ile ni alert call kwamba kwenye mpira lolote laweza kutokea. Wanaume 11 11 wakikutana, lolote inategemea umeamkaje siku hiyo. Haya ni mashindano ya kimataifa. Mashindano ya kimataifa kwa maana ya kwamba tunaenda kukutana na vilabu ambavyo si mabingwa wa nchi zao, lakini ni washindi wa pili au washindi wa tatu kutokana na utaratibu wa nchi zao. Kwa hiyo hakuna timu ndogo. Angalia nchi tunazotakiwa kwenda. Tunaenda Tunisia, tunatakiwa kwenda Algeria, tunatakiwa kwenda Angola. Kisoka ni nchi mojawapo tatu bora Kiafrika katika renki za CAF na za FIFA. Kwa hatutegemei kuwa rahisi. Tulizoea kucheza Champions League. Tulizoea kucheza Champions League, lakini for the time being tumeenda kwenye Confederation. Malengo na mikakati ni kufanya vizuri. Kufanya vizuri sio kuishia kwenye quarter final. Kwa hiyo maana yake tuko kwenye group stage kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri kwenda kwenye quarter final, baada ya hapo semi final na Mungu akijalia final. Lakini zote hizo ni jitihada ambazo zitatokana na sisi wenyewe, wachezaji, technical staff, board members, rais wa heshima na mwenyekiti wa bodi vile vile na wote waliotuzunguka, bila kuwasahau wapenzi, wadau wa soka ambao wanatutakia mema. Kwa hiyo tunaombea, sisi tuko tayari, tutajiandaa vizuri kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri kuhakikisha kwamba tunafikia malengo tuliyojiwekea.
Sasa meneja, wewe ni patron wa vijana wako hapa. Kuna vijana wengi wapya na wanatoka mataifa mbalimbali. Changamoto za kimazingira, changamoto za lugha, tunaona mchezaji kama Ahoua hata Kiingereza kwake kidogo ni changamoto. Namna gani mnawasiliana naye ili kufikisha jumbe ambazo anapaswa kuzifuata kutoka zile za technical, lakini zile za kiutaratibu wa kawaida wa kambi?
Kuna lugha mbili kwenye soka.
Tunategemea kwamba asilimia kubwa ya watu wa mpira kwenye technicality tumezungumza, tunazungumza lugha zile za kimpira ambazo ni rahisi kueleweka kwa mifumo na vile vile kueleweka kimaandishi, lakini na vile vile kueleweka kwenye practical way. Huko si pagumu sana, si pagumu sana kwa sababu maelekezo mwalimu anayatoa na mtu ni rahisi watakafanya rehearsal na mwisho wa siku wakaelewa. Hapa kweli changamoto ipo. Lugha yetu kuu kama Watanzania ni Kiswahili na Kiingereza. At least wengi wetu tunaweza kukimudu kusikia na vile vile kuongea kwenye matamshi na kuandika. Wengi wetu hao wachezaji wa sasa hivi waliokuja wanaongea Kifaransa. Lakini tuna advantage, kwanza kuna Google Translator ambao wakati mwingine katika kuandika tunaitumia vile vile kuhakikisha kwamba tunafikisha message stahiki. Tatizo lake nao kwenye Google Translator nadhani kuna maana wakati mwingine inaleta changamoto. Unaweza ukaandika kitu hiki kikatranslate tofauti ukashindwa kuelewa, au yeye akakuandikia akatranslate kwenye Kiswahili au Kiingereza ukashindwa kukielewa kabisa, ukaanzia huyu anamaanisha kitu gani. Lakini vile vile jambo la kushukuru, miongoni mwa wachezaji kuna mtu kama Che Malone, ni mchezaji ambaye kabahatika kucheza mpira kwenye level ya juu, lakini vile vile kwenye swala la lugha Mwenyezi Mungu kamjalia kwamba kapita kwenye nchi mbalimbali au kasoma aliko kuwepo, anaongea Kiingereza, anaongea Kifaransa. Kwa sometimes tunapozidiwa kiukweli tuwe wazi, mwisho wa siku kwamba tunawatumia baadhi ya wachezaji kuhakikisha kwamba tunafikisha ujumbe stahiki kwa wachezaji.
Sawa, labda tabia sasa, kwa sababu wachezaji hawa wanatoka mataifa tofauti, kuna tamaduni tofauti tofauti, labda tabia zao kiujumla wanapokuwa kambini, kama patron wao unazielezeaje?
Hulka ya mpira kwanza sio kambini peke yake. Ili uweze kufanikiwa kwenye mpira maana yake lazima uwe na discipline ya kimfumo kuanzia maisha yako unayoishi. Kwa hiyo bado tunaweza nikasema nikamcontrol mchezaji akiwa kambini, lakini akawa ana tabia za hovyo akiwa nje. Sasa ni changamoto kwa sababu atakapo implement tabia za hovyo mtaani, maanake akija kambini kile alichokivuna kule ndio kinakuja hapa. Hapa tunaweka conditions, kuna kanuni, taratibu na sheria. Mchezaji anatakiwa kupumzika muda gani, kula wakati gani, dressing code ya aina gani, yani mazingira yale ambayo yote yanafanya nini, yanaeleweka. Hapa ni rahisi kuyaratibu kwa sababu tunayaona. Lakini vile vile akiwa nje, manake kuna changamoto ambazo zinatokea. Changamoto zinatokea kwenye taratibu zao tunazozisema za kimaisha. Taratibu ya kimaisha, wachezaji ni binadamu. Wachezaji ni binadamu, wana ndugu, wana marafiki, wanaenda outing, wanakunywa, wanakula, wanachelewa kulala. Ni changamoto ambazo sasa zikitokea huko nje zinakuja kutuathiri sisi kwenye mazingira rafiki katika kuutayarisha mwili kuelekea katika mchezo husika. Kwa hiyo na zenyewe Mungu ametujalia tumetengeneza conditions. Unajua kwenye professionalism nitakuuliza swali moja. Unawezaje kumhandle mchezaji kama Ronaldo kwa maisha ya kwetu sisi ya kawaida? Kwa sababu lazima kama hujamtengenezea mazingira ya kiutawala ambayo ni rafiki, maanake utaingia kwenye ugomvi. Hapa mchezaji akija anaweza akaniambia nasikia unanuka pombe, lakini akaniambia sijanywa, ndo nilivyo. Umeelewa? Nimechelewa kuamka, nililala, nimekula kiporo, whatever the case atakwambia. Kwa hiyo lakini mwisho wa siku tumeweka utamaduni mzuri, kiukweli niwe wazi, tuna alcohol detector sasa hivi, unaona? Kwa hiyo tume advance kidogo, tunapoenda kwenye professionalism kuna vitu vingi ambavyo tumevifanya vyenye advance.
Na hizi alcohol detector kwa maana ya vipima kilevi, hivi mnawapima kwa interview ya muda gani?
Kilevi.
Labda kila wakiamka ama?
So kila akiamka ndo tunajiwekea condition sasa kuhakikisha kwamba tunawapima katika mazingira gani. Ndio maana nimekuambia anapotoka nyumbani hapa hawezi kuingiza pombe, hawezi kunywa pombe, hawezi kufanya mazingira yoyote rafiki. Lakini akienda nyumbani unamcontrol vipi? Huwezi kumzuia kunywa bia moja, mbili, tatu, whatever, kutokana na mazingira. Lakini vile vile kama mchezaji nadhani ni wakati wake wa kukitumikia, mwili wake unahitaji sasa hivi kupumzika na kucheza. Muda utakapofika baada ya miaka 25, 27, 30, whatever, maana ni muda wake yeye wa kurelax na kula yale mavuno ambayo alijivunia. Kwa sisi tunamtengenezea maisha ya kabla na maisha ya sasa na maisha ya baadaye. Kwa hiyo wanapotoka, mara nyingi wanapotoka kwenye maisha yao binafsi, tukija hapa kweli tunafanya mazingira rafiki ya kuhakikisha kwamba tunaangalia kama amekunywa, amekunywa katika level ya kiasi gani. Lakini mwisho wa siku wengi wao wameweza kuacha, wengi wao wameingia kwenye professional, at least wanarahisishia na mimi katika kuwakabili.